Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka Shangazi yenu, na leo niko hapa bwana, lakini leo nina taarifa mbaya kidogo, nina taarifa za kifo. Huyu kaka mnayemuona hapa amefariki, yupo Kenya, hospitali ya Kenya, ni Mtanzania. Sasa bwana, wamemposti kwenye ukurasa wa Facebook wakisema tunamtafuta ndugu wa huyu jamaa, yupo mochwari, alifariki tarehe 29 mwezi wa 11. Ndugu wamekosekana na wamepewa siku 15 kwamba siku 15 zikiisha ndugu hajapatikana wanamzika na inaitwa site, atazikwa bila ndugu, atazikwa bila yani hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni ndugu yake au unamfahamu, unafahamu ndugu zake, hii picha iangalie vizuri, nitafute kwenye hiyo namba yangu, alafu nitakupa namba ya hao watu wa Kenya. Huyu jamaa bwana alikuwa anaishi Kenya, lakini wale ambao walikuwa wanajiweka karibu kwamba ni ndugu zake, walivyosikia amefariki ghafla, wakapigiwa simu wamemkana. Hujafa hujaumbika. Kuna watu watakupenda ukiwa hai, wakikuomba 1000, 2000, 200, 300 unawapatia, lakini ukishafariki tu watakukataa. Kuna watu wamemkataa huyu jamaa kwamba hawamjui na hawajafanikiwa kwenda hata mochwari hata kumwangalia. Lakini bwana, kuna wasamaria wema ambao wamejitokeza wamesema, jamani Watanzania, huyu jamaa ana ndugu. Kama wewe unamfa, ila sijajua kama anatoka mkoa gani. Na wenyewe nilivyowauliza, kwani huyo jamaa nyewe mlijua anatokea mkoa gani? Hapana, sisi tunajua tu anatoka Tanzania. Hebu kwanza sikiliza hii historia yake kwa ufupi, jinsi alivyokufa na maisha yake aliyokuwa anaishi Kenya, unaweza ukamtambua. Jamani, sambazeni hii clip kwa sana, kwa wingi, kama tunavyosambaza umbea na connection, ili iende, tusaidiane. Undugu sio kufanana, undugu ni kufaana. Kuna watu wamemkana ambao alikuwa anawachukulia kama ndo ndugu zake na ndo aliwatambulisha huko Kenya kwamba ni ndugu zake, lakini wamemkana. Ndugu jamani wa damu ambayo mnamfahamu huyu kaka, mtafute. Lakini tukiwa tunaendelea kusikiliza hizi voice za hawa watu wa Kenya, mimi nitakuwa naendelea kutangaza vipodozi vyangu. Kazi na dawa. Ila apumzike kwa amani huyu jamaa, lakini ndugu tunaomba mumtafute.
Vipi binti Kigoma, habari yako? Mimi natokea Kenya. Nimeona Mkenya mwenzangu huko ameposti picha ya mwanamume, akaandika kama huyu kijana ni Mtanzania, amefariki, yuko Mombasa hospitali ya Port Reitz, lakini hajulikani kwao, bado yatafutwa kwao. Sasa unajua mimi nafuatilia posti zako nyingi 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 toka zamani, miaka ya nyuma sana, japokuwa sasa siko Kenya, sasa niko Turkey. Nikasema ngoja nimpostie binti Kigoma, pengine zapata watu wa kwao Mtanzania.
Niko poa, niko salama. Mila, mimi niko Mombasa. Mwili uko Mombasa Port Reitz Mortuary, na ulikufa huyu mjamaa alikufa 29th ya November, na mwili tukauhifadhi pale Port Reitz. Saa hii wale wa kwao ambao tunawapata it's like si familia yake, ni watu tu marafiki zake ambao walikuwa amewafanya kama rafiki zake, lakini sisi tulimjua kama hao ni watu wa kwao, lakini sasa hivi vile wanaongea si kama ni watu wa kwao. Huyu jamaa alikuja Kenya kutoka TZ, akashikana urafiki na dada yetu, wakawa ni wapenzi. Kisha dada yetu akaenda Saudia, huyu akabaki hapa Kenya, akawa sasa anatumiwa pesa na ule sister akifanya mambo fulani yao ya maendeleo, lakini juzi amekufa ghafla, na sasa kila tukitafuta wale watu wa kwao ni kama hatuwapati. Ndio maana tumemposti, ndio kama kunaweza tokea mtu ambaye anamjua atusaidie.
Karibu. Wajua alikuwa anasema kusaidiana sio paka kwa tunatoka kwa familia moja. Nimeona tu hiyo story kanigusa. Nikafikiria mtu wa kumwambia marafiki zangu wenye ni wa Facebook wako Tanzania, nikafikiria nikasema acha tu nimwambie binti Kigoma. Maanake wanaona ukiposti vitu vingi wanakufuatilia sana. Pia mimi acha niseme nakushukuru na Mungu akuwezeshe inshallah.
Okay, nadhani mmeelewa mkasa mzima uko vipi. Cha kufanya sasa nitafute kwenye hiyo namba yangu ya vipodozi. Vipodozi vyote viko vya kila aina, wale walioungua na makrimu, wenye chunusi sugu, wenye michirizi, tuna package za kila aina. Lakini pia hiyo hiyo namba, kama umemtambua huyu kaka, naomba unicheki kwenye hiyo namba, halafu mimi nakupa namba ya watu wa Kenya. Asanteni sana, karibuni.